Bwana, shida inatoka wapi? Wanasema kwamba nani anateseka? Wewe unajua nani anateseka?
Anateseka mtaani, sio mimi. Kwa sababu yeye amesali kuanzia wale jamaa wanaambiwa wanakuja huku. Katika timu anze hatujawahi kufika nusu finali. Na hii nusu finali tumeshinda nyumbani na kule tunaenda kumaliza. Sisi hatuna mbambamba.
Kumbe nyie ndo familia sasa.
Ndio familia, na ndio maana ya wananchi. Nini maana ya wananchi? Wananchi ni manake ni wote nyinyi mnapokuwa familia moja. Manake haijalishi kabila wala udini, wote ni wananchi. Sisi ndio wananchi na tumeonyesha uzalendo kwamba sisi ndio wananchi. Tunashinda nyumbani, tunaenda kumalizia ugenini.
Kule kazi imeisha.
Hapa tumeshamaliza. Hatuna mbambamba, tunamsubiri Nabi atuletee kikombe chetu hapa. Tumeanza FA tuliona tuwaachie, wakasema wao wameshindwa, wakamwachia Azam. Sasa Azam yule mteja wetu tunachukua kama kawaida. Hatuna mbambamba. Kama ndio.
Bwana, pila limekufurahisha.
Ndio.
Walisema kwamba Aziz Ki nini na nini kati ya kambani.
Aziz Ki wewe uweze kufananisha maana ya professional players ni maana, ndio maana tumelipa milioni 500.
Kile kiwango umekionaje wewe?
Yule kitendo anachokifanya hapa hakuna atakaye kuja kukifanya ndani yetu katika hichi club. Na ndio maana mchezaji mkubwa, nini maana ya mchezaji mkubwa? Ndio maana tunamuita Aziz Ki, ni ufunguo. Ni ufunguo, si ni ufunguo.
Wanasema OGCM hajawekeza, kaweka kidogo tu kama kuhisi. Yanga imefika hapa.
Waulize wao, sisi tunajua amewekeza. Ile bilioni 20 kila siku anaimba.
Yaani wanasema hapa katesti mitambo, kumbe hii timu ya kucheza na Madrid bwana.
Ya, sio Madrid tu, timu zote za Ulaya zilete hapa zinapigwa.
Kwa kipi inafanya ujiamini?
Si unaona wewe mwenyewe uwanjani. Kuna sababu ya kuniambia kwamba kitu gani? Najiamini kwa sababu timu yangu inafanya vizuri. Haina mbambamba. Sisi hatuna ugenini wala nyumbani ni kipigo.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Haya, bwana, hao ni mashabiki bado wanazungumza. Naipenda Yanga daima.
Mbele.
Dakika 90 zimetamatika humu. Furaha yako ipi wiki nzima hii? Kwa sababu kama fainali tayari umeshaiona hivi mtani.
Bado mwandishi. Mimi kwanza naitwa John, natokea Tabata. Kwanza nimpongeze kwanza mwalimu Nabi. Amefanya kazi kubwa sana. Kipindi cha kwanza wale jamaa walikuwa wameleta mitego. Mitego yao ilikuwa yule beki wao mwenye namba 2, mwenye rasa. Alikuwa anza kama beki lakini alikuwa anatumia kushambulia. Kwa timu ilikuwa tukicheza mipira walikuwa wananasa mipira mingi sana eneo la katikati. Kwa mipira mingi kwa tunaipoteza hizo katika zoni yetu. Kwa hiyo imekuwa mpaka kipindi cha tumekosa nafasi nyingi sana. Waweza Mayele kakosa kama nafasi kama tatu kipindi cha kwanza. Kwa cha pili mwalimu alivyoona kwamba winga hazifanyi kazi nao jamaa katikati pale wana block sana mipira. Yaani kazi yao pale ni kublock mipira katikati kwa wapitiki. Kwa mwalimu katikati kipindi cha pili alikuja kuiua winga zile akatumia kwenye kushambulia, lakini kwa kuwadaa wapinzani ndio tukapata zile goli mbili, lakini ilikuwa zaidi ya goli mbili.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.